Si kuwasalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo? Na ni kweli huwezi kucheza vile umecheza kama hauna jambo, lazima kuna jambo. Amen. Jambo inakujanga mahali kuna kitu, na mahali hapo kuna kitu, hicho kitu kimezaliwa na jambo. Amen. So mtumishi wa Mungu amesema tumeanza kutoka nje ya nchi yetu na ni muhimu. It's also good to start practicing the international language, because in the nation that I was, because he said I was outside the country, we could not speak Swahili. We could only speak English, and then we had a translator. Although one of the women from overseas said, now the time has come for you to start practicing international language. Bwana Yesu asifiwe. I thank God because Kenyan people are learned. Yeah, they know English. It is very rare to get a child or somebody who cannot speak a fluent English. People of Kenya are learned. When I was outside Kenya, I met another lady in her shop, and they were asking me and my colleague, are you from Nigeria? I said no. She insisted, you must be from Nigeria. So I tried to ask her or go deeper to inquire why she sees a Nigerians in our face. Do you know chenye alisema? Acha niseme kwa Kizungu. Alisema kwamba Kizungu mnachoongea Kizungu cha kimataifa, lakini sura zenu ni za Nigeria. So I think we might be heading to Nigeria soon, because there is somebody who has already prophesied that we are from Nigeria. So maybe in the spiritual realm, we were already in Nigeria coming back to their country. Amen. So if you don't have a passport, prepare one. Go for your passport. Soon and very soon you might be going out of Kenya, maybe overseas, and I prophesy that. Prophesy that to you, that start preparing for your passport. Amen. Don't underestimate yourself, undermine yourself, sorry. Don't undermine yourself. Bwana Yesu asifiwe. Prepare for your passport. I personally don't have passport, but I said, because I have gone to that nation, after this conference of the revivals, I will start preparing for my passport. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa hivyo tengeneza, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu hatakupimia, wewe ndio utapimia Mungu. Amen. Yes, I want to go straight to the scripture. From the book of Ephesians. No, it's not Ephesians. I think it was Galatians. Yeah, let's go to Ephesians chapter 5. I will read from verses 7 to 9. Ni wangapi ambao pengine hawasikii Kizungu? Tutakuwa tunachanganya. Hawasikii Kizungu, everybody anasikia Kizungu. Hey, jipigie makofi. Jipigie makofi. Amen. Yes. I will read Ephesians chapter 5 from verses 7 to 9. The Bible says, therefore do not be partakers with them, for you were once in darkness, but now you are light in the Lord.
Walk as children of light, for the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and the truth. Praise the Lord. Then verse 10, finding out what is acceptable to the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mada yetu ni uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu. Na uhusiano wako na Mungu, number 1, lazima utembee katika mwangaza. Number 2, lazima umwelewe huyu Mungu ni nani ndani ya maisha yako. Na number 3, lazima ukafanye mapenzi yake ukitaka kuwa karibu na Mungu. Hauwezi kuwa na mtoto na mtoto huyu akufaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu alikuzaa wewe baada ya kuokoka. Ulivyookoka, Mungu alikuzaa. Alikuzaa aje? John 3:16. Hiyo verse mnaijua sana. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. For whoever believeth in him be saved. And not salvation alone, be also delivered. Bwana Yesu asifiwe. So it is one thing to be saved, and it is another thing to be delivered. We have so many people outside there, even in the church, who claim they are saved, but the fruits of their salvation cannot convince even a child or a student. So when you say you are saved, your behavior must convince your neighbor that truly you are born again. You cannot claim you are born again. You cannot claim you have a good relationship with God and you hate your neighbor. You cannot convince me that you have a good relationship with God and you don't love your brother. If you don't love your brother, you don't love God. If you don't love your sister, your mother, your father, you don't love God. You are kidding. Even the offering you give, even the tithes you give, you give them in vain. There is no return. There is no blessings. That's why the Bible says, before you go before the altar, before you take your offering to altar, make peace with your brother. Hallelujah. Remember to go back and ask him for forgiveness of your brother. Why? Your relationship with your brother will cause something that will push you to closer to your God. Hallelujah. Because God is a spirit. And there are some things that will be stirred up by your deeds. Whatever you do will stir your spirit to get closer to God. So it is a two-way traffic. It may cause it to move you far from God, or will cause it to bring you closer to God. So whatever you do, whether it is good, whether Inasemanga chachu moja inaweza kuharibu mkate mzima. Mtu mmoja katika nyumba hii aanze pilipili pilipili nyingi, maneno mengi. Mungu hapendi mtu wa maneno mengi. Mtu hapendi mwanamke wa maneno mengi. Mungu anapenda kiumbe cha maneno neno chache. And every time I want you to know that there is a difference between a word and a words. This is the word. And the words is anything coming contrary to the will of God. You practice immorality, that is not the will of God. You sow a seed of discord among brethren, that is not the will of God. That is your will. And that is the will of the enemy. So you have to differentiate the word of God and the words of men. Today we have so many false prophets. And I relate this with the book of Revelation chapter 6, where it's speaking about three horses. There is a black horse, white horse, and a red horse. Those colors are representing false prophets today. And if you go deeper and deeper, there are so many things attached to those horses. Horses and the riders. That's why if you want to know the prophet of doom, they are specific to a one color of cloth. A prophet of doom. They are specific to a one color of dressing code. If not white, go to black. If not black, go to red. Because of their covenant. In the book of Revelation, Holy Spirit knew everything because before creation, Holy Spirit was there. So those horses are the reflection of the prophets of doom today. They are reflections of the economy of today. There are some things that are not moving. It is because we have left the true gospel and we have engaged ourselves to a fake gospel. And every time you do something contrary to God, your life will never be well. Because God hates pretenders. Mungu anachukia wanaojifanya. Huwezi ukajifanya mbele ya Mungu na ukafaulu maisha yako. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na vile mwanamume akaoa mke, atakangi huyo mke akaribiwe na mtu. Hivyo ndivyo Mungu amekuoa. Yesu kasema kwamba atakuja kulichukua kanisa. Kanisa hili ni nani? Kanisa ni wewe. Na anataka kanisa ambayo huyu mtoto ni msikivu. Akitumwa dukani anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitumwa na baba wa nyumba hii unaenda, ukiitwa unaitika. Haleluya. Na unapomsikiza yeye, basi mambo yako yatakuwa sawa. It shall be well with you. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa na akili mbili, yaani unafikiria kule na unafikiria hapa, mpaka uwe na njia moja, usiwe na njia panda. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka Mungu akusikize, kuwa na njia moja, usiwe na njia panda. Bwana Yesu asifiwe. There is a big problem today. We have spiritual chokoras in our churches.
They don't stick to one place. Today they are here, tomorrow they are there, somewhere else. And you don't know ni nini wanalishwa huko. And whatever they are feeding out there, then they will come and vomit it here. You solve problem today here, another one comes tomorrow. It's a circle. Why? Because you are here, but your mind is divided. You believe 50 here, 50% in this ministry, another 50% you believe in another ministry. And out there, we have wolves and dogs waiting. We have dangerous creatures waiting for you. And when you are attacked, you come back here. Let me tell you, if you want to get closer to your God, if you want to have a good relationship with your God, stick where you are and believe in the word of this man. Is a prophet of God. You did not choose to come here. God chose you to be here. Praise the Lord.
Amen.
It is God who chose you to be here because He's the one who saved you. And He says, He who is inside you, inside me, is greater. So He saved you and is ready to sustain you whichever way. He is ready to do anything for you because you are His child. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu hauna kasoro. Mara nyingine ninasikia watu wanasema ameenda, Mungu hana makosa. Who tells you that Mungu anaua? Mungu haui. And then hawa wanaosema Mungu hana makosa wanasema ya kwamba basi Mungu amweke mahali pema peponi. Hakuna mahali pema peponi. Mahali pema peponi huenda ikawa ni mahali mapepo wanakaa wakingojea chakula chao. Ni mtu aende mahali alijichagulia. Ulichagulia kuzimu, nenda kuzimu tena uende haraka. Ulichagua mahali pa kungojea tarumbeta ya Mungu ilie na uko mahali pa sawa, nenda hapo. Lakini kabla kazi yako haijaisha, unaenda wapi? Ambia jirani yako, hakuna mahali ninaenda mpaka kazi ambayo Mungu aliweka ndani yangu iishe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. That's why you have to fast and you have to pray. Bwana Yesu asifiwe. You want good life, you want good relationship with God, but you can't fast. From January to December, you are dining, you are eating all kinds of food. You can't fast. And you want to build your strong relationship with God. It is not possible. Praise the Lord. It is not possible. If you want to have a good relationship with God, you must create an environment where when you pray, your prayers are being answered. How can you create atmosphere of God's a power to encounter? It is through prayer and fasting. Wakati mchungaji anatangaza maombi ya kuomba na kufunga, usijifiche, uende kando utandike chai. Tena wakati huo ndio njaa imeongezeka, so unapiga kona, unakula kidogo, alafu bahati mbaya ukutane na mshirika. Hiyo si bahati mbaya, ni bahati nzuri, maanake amegundua wewe ulikuwa umetoka kwa njia ya kanisa. Saa hiyo ndio unajipanguza rambaramba kamdomo, kumbe umepatikana. Ogopa Mungu, usiogope mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu. Ukiogopa Mungu mambo yako yatakuwa sawa. Shida nyingi tulizo nazo leo ni kwamba tunaogopa wanadamu zaidi kuliko Mungu. Uko Ufanye kitu umpendeze mwanadamu, lakini usimpendeze Mungu. Wacha nikwambie, hicho unachompendeza mwanadamu kiko na mwisho wake, lakini kile kinachompendeza Mungu ni cha milele. Kama ni uponyaji, fanya kitu kimpendeze Mungu, Mungu aponye roho yako. Fanya kitu kimpendeze Mungu, Mungu aponye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana baraka zake huwa hazina huzuni. Baraka za Mungu hazina huzuni kamwe. Baraka za Mungu hutajirisha wengi, na baraka za Mungu zimebeba baraka. Ushaiona baraka ambayo imebeba baraka? Biashara yako ni baraka, lakini imebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha kuna baraka ya vitu vya kuonekana na macho, na kuna baraka ya vitu ambavyo havionekani na macho, na ndivyo vinatufanya tuje katika nyumba ya Mungu. Ukija nyumba ya Mungu, kuna neno mtumishi wa Mungu atatamka. Hiyo neno ni baraka isiyoonekana, na hiyo kitu akitamka, chenye ametamka, baada ya siku 7 akisema ni siku 7 kinafanyika. Hizo ni baraka ambazo huwezi ukazishika na mkono wako. Na kuna baraka ambazo ni pesa ambayo umeweka kwa wallet yako ama handbag yako. Hiyo ni baraka ambayo unaweza kuiona and you can feel it. But these are blessings beyond blessing. Praise the Lord. So blessings is something tangible. Blessing without a S is spiritual blessings. Praise the Lord. Good health is a spiritual blessing. And then when you receive your healing, instant, you start walking and you could not walk. You start breathing in and out without struggling. That is what we call blessings. Before it was a blessing without S, because the word was spoken. The Spirit of God went ahead to manifest a physical blessing. So the results comes out, then we start celebrating. Yes, aliombewa akaenda akajifungua, na alipojifungua amekuja na ushuhuda. Huo ushuhuda sasa ni baraka zinazoweza kuonekana na macho. Bwana Yesu asifiwe. Usipiganie baraka ambazo zinaweza onekana na macho. Pigania baraka za kiroho, ndio zizae hizo ambazo si za kiroho, zinaonekana na macho ya damu na nyama. Ndio wakitoka kule nje wakikuona wakaulize unaendanga kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kiko ndani ya moyo wako ni siri ya rohoni. Haleluya. Na siri ya rohoni akianza kuchipuka, yaani kile kiko ndani kikianza kuchipuka, hawataweza kukusimamisha. Watasema umekuwa na kichaa kwa sababu ya kile ambacho kinachemuka ndani yako. Wakiona unarukaruka ni kwa sababu umepona. Wakiona umesimama na siku zote wewe unapatikana umeketi, unakumbuka ya kwamba hata Yesu akijaribiwa alikuwa amesimama. Shetani akimtembelea Yesu katika ile nchi alipokuwa akifunga, Yesu alipatikana amesimama. Na Yesu alikuwa anajua neno na shetani alikuwa anajua neno. Kwa hivyo adui atakapokuja pia akikuuliza maswali, anataka kujua kama unajua neno au unajua maneno. Haleluya. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba uanze kujua hili neno. Haleluya. Ni maombi yangu ya kwanza uanze kujua neno, kwa sababu maneno hayatakusaidia. Maneno ni ya kuvunja moyo, maneno ni magonjwa, maneno ni fitina, maneno ni masengenyo, maneno ni vitu ambavyo vinavunja nyumba. Lakini hiyo yote inavunjwa na kuwekwa chini na kutawanywa na neno la Yesu Kristo. Maana ukiomba kwa jina la Yesu, waganga wanaacha kazi zao. Ukiomba kwa jina la Yesu, wachawi wanasikia, masikio yao yanaanza kufunguka na kusikia. Maana si wewe unaongea, ni yule aliye ndani yako anaongea. Si wewe unaongea, ni ule moto ambao unatoka.
Song in reality. You will say, I am in the house of God. I am glad because I'm celebrating. I'm rejoicing. I'm dining with these fruits. And I am happy because I was unwell, but now I am well. I was poor, but now I am rich. They could not spot me from far, but now they can spot me from far. They could ignore me when I'm passing, but now they can't ignore me because I am blessed. I say I am blessed. I say that I am blessed. They may see you as an orphan, but there is one who is beyond an orphan. They can see you like a poor person, but there is one who is richer than them. And when that spirit comes, there is something new is going to be spouted. Something new is coming out. Revival is coming out. Your business is being revived. Your marriage is being revived. Your jobs are being revived. Promotions are coming. Good health is coming. Babies are coming with good health. Housing babies. Because we have a living God. We serve a God who provides everything. Hallelujah. I say you are blessed. You are blessed in the city. You are blessed in the hub country. Everything you say, you speak not by yourself, but by him who lives in you. I pray God today will not be like yesterday. Your yesterday is gone, but today has come. I prophesy healing. I prophesy revival. Everything that has been dead, may it be revived. Everything that has been dead, I prophesy alive in the name of Jesus. Ninatangaza uzima, ninatangaza uhai. Magonjwa ambao yalifufuka yakaanza kuyeyuka, ugonjwa ambao ulichipuka uanze kuyeyuka, waliokamatwa kule nje kamba zianze kukatika, waliokamatwa kule nje na ni wa nyumba hii, kamba zianze kukatika, waliowekewa giza wasione nyumba hii, hiyo giza ianze kuondoka, waliopofishwa macho wasione nyumba hii, macho yao pofu kaondoke katika jina la Yesu. Natangazia wachawi wa eneo hii ya kwamba siku zao zimehesabiwa. Natangazia wachawi ya kwamba siku zao zimeishiwa, kwa sababu revival imeanza. Nasema revival imeanza. Nasema revival imeanza. Simama mbele jirani yako, revival imeanza. Simama mbele jirani yako, revival imeanza. Oh, revival, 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 revival. Revival, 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 revival. Revival, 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 revival. Revival imeanza. Hallelujah. Tell your neighbor, it is well with you. It is well with you. It is well with your family. It is well with your business. It is well with your children. It is well with your job. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, God. Holy Spirit, thank you. Holy Spirit, thank you. Holy Spirit, thank you. And you know, when you have good relation with God, they will see something strange in your life. What is this strange thing? They will see Holy Spirit. Every time they spot on you, they see the glory of God. Every time they spot you, they detect the favor of God in your life. Hallelujah. You can take your seat. Hallelujah. And you know, our God is a God of love. And he loves his children. And you are one of them because you gave your life to Christ. Hallelujah. It is my prayer, the blood of Jesus, the blood of Jesus, that blood is still fresh. May the blessing Of the Lord that speaks better things through the blood of Jesus declare you free in the name of Jesus. There are some generational curses, and those curses are pushing you away from your God. May that curse be broken.
Yes.
May every chain be broken. There are some characters that are drawing you away from your God. They are pushing you away from your God. May those characters, may those behaviors, may those spirits die from their origin in the name of Jesus Christ. May you live to see many years so that you can serve your Maker. Your Maker is waiting for you. You are too young to die.
Yes.
Praise the Lord. You are too young to die. You have not yet accomplished that which God has begun in your life.
Amen.
He says he has a good future for you, good plans towards your life. And he cannot allow the adversary to put you down. The enemy is late, and he is always late. That's why the dead bodies are called late. He is also late. Bwana Yesu asifiwe. So waliokuanza kukutafuta sasa, waliokuwa wakipigana na wewe, wataanza kuja kukutafuta. Na wakikutafuta walete hapa. Waambie kisima cha uhai kiko hapa. Uponyaji uko hapa. The best physician is here, Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
I always say it is well with righteous, but it is not well with sinners, but it is well with righteous. 6:33 of Matthew, the Bible says, seek the kingdom of God and its righteousness. Hallelujah. And all other things shall be added unto you. Where are they complaining and they don't want to seek the kingdom of God? Some of them are now using shortcuts to gain wealth. And when God starts uplifting you, when your levels are advancing, they start saying he has gone to Illuminati. Umeweka maagano na Maluminati, uko kwa Freemasons. Yet Mungu wako ndiye amekuona, amekuinua. Huyu Mungu na akajidhihirishe katika nyumba yako.
Amen.
Uko na issues katika marriage yako, marriage yako ikapone.
Amen.
Uko na issues na watoto, watoto waache kula vitu ambavyo si vitu vya sawa. Kama ni bangi, waache bangi. Kama ni uvutaji wa sigara, ulevi, waache ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, hii cathedral inajengwa hapa, haijengwi tu hivyo. Cathedral iko na sauti yake, na hiyo sauti iko karibu kuanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa hapa nilisema itakuwa ni lighthouse ya hata si hapa peke yake, Africa. Because unaweza ona tu washirika ni wachache, hata 10, lakini hao 10 wana affect dunia nzima. They touch the whole world through prayer. And you know, your one day of fasting, it will take the sorcerers 40 days to catch up with your one day of fasting. They will fast for 40 days to catch up with your one day. So if we have 10 members, righteous, serious with God, praying and fasting, believing God for anything, and Enough to turn around and cause confusion in the kingdom of darkness. 1 month, but faithful saints. You have to be faithful. You have to live a holy life. Spiritual things does not come easy. You have to pay the price. You have to be prayerful. You have to be faithful. And the availability is also needed. It is always good when you have a church fellowship, you are supposed to avail yourself. There is this word called fat. Fat means faithful, availability, and teachable. If you are a child of God, be ready to be rebuked, to be corrected. If you want to become a good disciple of Jesus Christ, be ready to be teachable. You have to be a faithful servant. Availability is always needed. Don't tell us we are together in the spirit. We need you to come. Because if you are dining, who will take your tea? Is your spirit going to take your tea? Because in any fellowship, we have fellowship and we have swallowship. We share the word. That's what the Bible says in the book of Acts of Apostles, chapter 2. The Bible says they were together, praying together, sharing the word of God, and also breaking bread. What is this bread? The physical food you eat. Now, after reading the word, after praying together, because our union, our unity will take us far. But our division will even kill the vision of the church. Our union, yani umoja wetu, utatupeleka mahali tutaenda. So nakuomba siku ya leo iwe ni turning point yako. Kuna sauti zimekuwa zikikuongelesha, niko mahali pasawa ama siko mahali pasawa. Leo ujue uko mahali pasawa. Na wenye wanakufuatafuata waambie shindwe katika jina la Yesu. In fact, najua kuna wengine hata wanaendanga wakichungulia, anaenda kuingia wapi, anaenda kuingia wapi, anapeleka ripoti. Wapeleke ripoti, lakini wewe unajua mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuwa na roho ya confusion. Mungu akiamua ameamua, na akiamua kukubariki hakuna mtu anaweza zuia hizo baraka. Kwa hivyo simama na neno la Mungu na uchukie maovu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa mengine huwa yanakuja kwa sababu ya kukasirika kasirika kwako. Kukasirika kasirika tu. Unaombewa hapa, muujiza unapokea. After 7 days muujiza tena hakuna, ile shida imerudi. Kumbe wewe umeenda huko, umekorofishana na watu, umekasirika, jua limechomoka pale, limezama pale, umelala na hasira yako. Adui naye huja usiku, anakuja usiku, anarudisha mali yake. Why? Because life is spiritual. Some of the things you are experiencing now, they happen during the night through dreams. Chakula kupitia kwa ndoto. Unaota unadungwa sindano. Unaota unaumwa na nyoka. Unaota unafukuzwa. At night in a dream. Na wao wanakujanga kurudisha pia usiku wakati wa umelala.
14 and 15 ndio inazungumzia kuhusu ndoto, na Mungu naye anakuongelesha. You have to be in the spirit to understand God. Na mambo ya mwili hayawezi kuelewana na mambo ya kiroho. If you want to understand God in the spiritual communication, huu mwili lazima ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa za mwili zikuondoke na umwache Roho agrow, akue ndani yako, na utapata kutambua mambo mengi. Yaani acha Mungu achukue nafasi yako ndani, nafasi yake ndani ya maisha yako. Kuna kitu ambacho unapitia, achia Mungu. Kazi yako ni kuomba. Wakati wowote unapoomba unazungumza na Mungu. Usiseme hujui kuomba, fungua mdomo wako. Vile unaongeleshanga mtoto, unaongelesha rafiki yako, unaongelesha bwana wako, basi unaweza pia kumwongelesha Mungu. Hata kumwambia Mungu asante kwa kunipatia siku ya leo. Hiyo asante itachochea maneno mengine ambayo yatagusa moyo wa Mungu. Sijawahi ona mtu ambaye hajui kuimba. Kila mtu wakiongoza hapa, kila mtu hapa ataimba. Ni kweli si kweli? Na unajua unapoimba na mnapoimbishwa hapa, unapoimba unagusa moyo wa Mungu. Na ukigusa moyo wa Mungu ndio unasikia nguvu yake imeshuka. Tamani sana kugusa moyo wa Mungu kupitia kwa kusifu, kupitia kwa kuabudu na kupitia kwa kuomba. Ukiomba, zungumza na Mungu, gusa moyo wake kupitia kwa kuimba na kusifu. Soma maandiko haya, hii ni hekima ya Mungu. Ukielewa hekima ya Mungu, hakuna kitu katika dunia hii kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Punguza mambo ya Facebook, punguza mambo ya hizo, sijui ni TikTok, sijui ni TikTok ama ni too much talk. Punguza hizo vitu. Yes, I can call it too much talk. Ni TikTok but it's too much talk. Punguza. Maana hizo vitu zilipokuja zimekuja kutoa wengi kwa hii Biblia. Saa hii mtu anachukua tu simu ako hapo 3 hours, lakini muulize kitabu cha Mathayo 16:25 inasema nini, hata kwambia. Hata ukimuuliza John 3:16 inasema nini, na alifundishwa mpaka Sunday school, hajui, kwa sababu ya TikTok na YouTube na Facebook. Facebook wanaambiwa una face, unamface hapo hapo kabisa. Facebook ni face na mimi ni kuface, but you can't face this one. Na kikiumana unaanza kusinzia. Ukijaribu tu 30 minutes unaanza kusinzia. Unasinzia kwa nini na simu sinzii? Ni kwa sababu adui ameingilia kazi. Kuna kitu adui anakusukumia kwa hiyo simu. Yaani life yako iwe kwa hiyo simu. Mpaka wengine niliona wanaoana kupitia kwa Facebook. Mtu anakuja anakuta mwenye anamuoa chini hakuna miguu. Anamwambia sikujua kama yuko hivyo. So I'm going back to my country. Sort of lies. Eh? Soma Biblia, itakupatia kila kitu unachotaka. Unataka wealth, iko kwa Biblia. Unataka uponyaji, iko kwa Biblia. Unataka masomo yako kafaulu vizuri, iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitu ambacho unahitaji utapata kwa hii Biblia. Lakini hii yote italetwa na uhusiano wako mzuri na Mungu. Mungu ndio mwisho ataweka sahihi, aseme surely this is my son. There are those angels ambao wanapendanga kupeleka mashtaka kwa Mungu, wanatumwa na shetani. Anaambiwa nimemkuta fulani akifanya hivi na hivi, anapeleka mashtaka. Kunatokea angel ambaye anaitwa angel of mercy, naye atakimbia Kotini atakutetea. Katika koti ya shetani huko atakutetea mpaka ripoti itaenda kwa Mungu kwamba huyu ninajua moyo wake. Basi si Mungu ajue moyo wako mpaka mashtaka yakipelekwa mahali huo uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna malaika ambao wanafanyanga kazi kwa ajili yako. Kuna hao wanaitangwa guardian angel ambao wanatembea na kila mmoja, na mashtaka yakipelekwa juu, wao ndio wanaendanga kusimama. Anaitangwa the angel of mercy. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ako kwa ajili yako. Kwa hivyo mimi najivunia kuokoka na ninajivunia ushuhuda ambao utatetea wokovu wako. Sitajivunia tu kuokoka na ushuhuda wako uwe unakataa wokovu wako. Kwa hivyo okoka na uwe na ushuhuda ambao utakutetea. Unavaa nguo zako, wacha nguo zako zikutetee. Kuna wengine nilisikia akisema, sisi huku hatuangalii mavazi. Ni sawa, hatuangalii mavazi. Na kama uangalii mavazi, kwa nini Adamu akatoka akaenda akachuna miti wakaingia kwa msitu? Yes, tuulizane hiyo swali. Tumeanza na kusema chachu moja inaweza haribu kanisa zima, ama inaweza haribu kikundi kizima, ama ikafanya kitu mkate mzima ukaoza. Chachu. Kwa hivyo kitu kidogo tukaruhusu kwa nyumba ya Mungu itamaliza kanisa nzima. So I urge you, man of God, be strict. Hatutawazuia kuingia, wacha waingie, waje waokoke. Wakiokoka next Sunday watakuja wakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wakija wamevaa vibaya, hata hapa hatutawafukuza. Chenye kiko tutawatafutia leso na tutawaombea, wataokoka. Wakiokoka, huo mwili wa kuvaa hizo nguo unaondoka, unakuja mwili mzuri. Amen. Maana ukifukuza huyo na mchawi naye anataka kuja kuokoka na umeona amebeba mizigo yake, si tutampokea? Bwana Yesu asifiwe. Si tunampokea huyo mchawi, na akiokoka tunachukua mali yake yote tunachoma. Hivyo kazi yake imeisha. So aliyevaa nguo fupi na mchawi na sijui nani, wote yote ni gora moja. Na hatuwezi kufukuza. Kama tungefukuza, Yesu angefanyiwa vile alifanyiwa, akaoshwa na mafuta expensive. Aliyemwosha alikuwa ni malaya, lakini hiyo ikawa ni siku ya wokovu ya huyo malaya na akapona. Leo iwe siku yako ya uponyaji. Naomba tusimame. Nataka kufika hapo kwa leo, tutaendelea kesho. Oh, hallelujah. Asante Roho Mtakatifu. Oh, asante, asante Baba. Oh, asante Roho Mtakatifu kwa kazi ambayo umefanya. Baba, naomba umoja huu na uhusiano wetu na Mungu kaendelee. Baba, ukaendelee uhusiano wetu na Mungu, tukafanye kile kilicho cha sawa chenye kitatuleta karibu na wewe. Tuachane na mambo ambayo yanatutenga na wewe Baba, tuachane na mambo ambayo yataleta maudhi kwako, maana tunahitaji ulinzi, tunahitaji amani, tunahitaji afya nzuri, tunahitaji kuishi maisha ambayo umetupangia, sio yale wanadamu wametupangia. Tunataka tukaishi na kalenda yako Mungu, sio kalenda ya kuzimu, sio kalenda ya wachawi, bali tukaishi na kalenda yako. Oh, asante Bwana. Oh, hallelujah. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Nataka ufungue kinywa chako, mwambie Mungu kile ambacho kilikufa unataka kianze kurudi. Maisha yako yarudi vile Mungu anavyotaka. Ambia Mungu unataka kuona mabadiliko katika maisha yako. You want to experience the revival in your family, in your business. Restoration, restoration, restoration. I say restoration in your business, restoration in your family.
Restoration in your children. I say restoration, restoration, restoration in your families, restoration in your business, restoration in your children. Oh, receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Kama ni afya njema, pokea afya yako, pokea biashara yako, pokea maisha yako ambayo Mungu amekupangia. Magonjwa sio sehemu yako, kufilisika sio sehemu yako, kuishi katika madeni sio sehemu yako, kuishi ambao maisha ya kung'ang'ana sio sehemu yako. Yes, I pray that God will bless you tonight. Yes, let this be your turning point in the name of Jesus Christ. Wacha usiku wa leo ukawa usiku wa mabadiliko. Nasema usiku wa leo ukawa usiku wa mabadiliko. Oh, asante Bwana. Baba, fungua mbingu, achilia, achilia baraka zako kwa watoto wako. Baba, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, achilia, achilia, watoke katika madeni, watoke katika madeni. Nasema kwa jina la Yesu, toka kwa madeni. Nasema kwa jina la Yesu, toka kwa madeni. Umekaa kwa madeni muda mrefu, toka kwa magonjwa, toka kwa madeni, toka kwa hiyo kitu ambacho imekuwa kukamata, toka kwa hayo maroho ambao wamekuwa yakiwinda maisha yako. Yes, mambo ya kufitiniwa, hiyo roho ya fitina, toka katika maisha yake. Nasema roho ya fitina ondoka. Nasema roho ya fitina ondoka. Roho ya kufitiniwa ondoka. Roho ya kusingiziwa ondoka. Yes, yes, umesingiziwa sana na majirani, umesingiziwa sana. Hiyo roho iondoke sasa. Hiyo roho tunaihamisha, tunaituma kuzimu. Nasema tunaituma kuzimu. Oh, asante. Nguvu, nguvu, nguvu la Yesu, ndani mwa Yesu. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Inua mikono yako, nataka kuomba. Inua mikono yako juu. If you are here and you are not born again, I want to pray with you. If you are here and you are not born again, please weka mkono wako juu kabisa. Kama uko hapa na hujaokoka, weka. Inua mkono wako, nataka kuomba na wewe. Yes, manake we cannot afford to sinners in this house. Everybody has a power or mandate to join the kingdom of God through the blood of the Lamb. Jesus Christ is our Savior. He is able to deliver you. He is able to save you. And is able to heal you. And I always say the first miracle is salvation. The first miracle that you ever need in your life is salvation. So if you are here once again and you don't have relationship with Jesus, I want to pray with you so that if Jesus comes tonight for the rapture, you may not be left. He's a merciful God. He cares and is a loving God. Please raise your hand if you are here and you are not born again. Oh, thank you, Jesus. Father, I thank you and I bless you. I bless you for these souls, oh my God, for the members of this church, my God. Thank For their salvation, because we are all born again and we give you all the glory and honor, Father. I know for one to continue having good relationship with God is through salvation, fear of God. And I pray tonight that today being the first day of our revivals, that it is going to be well with your children. The Bible says, you gave us power to become your children. We celebrate that power because in that power there is healing and there is deliverance. In that power there is everything that we need. I thank you. Sante Mungu kwa ajili ya huyo dada, umemwonekania tangu alipoingia kwa nyumba, maisha yake yatakuwa vile tena. Sante kwa ajili ya huyo ndugu, sante kwa ajili ya yule mtoto. Baba, neema yako ikatoshe. Naomba hata wanakapoenda kulala, Mungu wa mbinguni, wakaweze kuona mambo mapya katika maisha yao, wakaone mabadiliko kwa ajili ya kusifu kwetu, kuimba kwetu, na hata neno ambalo Mungu umenena nasi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Inuliwa na utukuke. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nataka tumshike huyu Yesu. Hallelujah.